Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na timu Zari.
Yep.
Timu Zari naona wameweza kumimbukia Tanasha Donna Oketch kwamba Tanasha anakopi misuko, mapozi, nguo za Cardi B.
Kwamba anataka kufanania kwa kila kitu, anakuwa anamwiga, lakini sio mbaya. Kwa upande wangu mimi sio mbaya kumkopi mtu ambaye anakuzidi. Kukopi ndio maana hata kipindi kile Harmonize anaingia kwenye game, style ya uimbaji kama vile wa Diamond, kwa sababu alikuwa ndo mtu ambaye alikuwa anamfuatilia, ndo anampenda. Sema ni mimi Diamond ndo kila kitu tu, mpaka kafikia hadi hatua anasema brother, nataka nije niwe chini yako. Kwa maana yake alikuwa anampenda, anamfuatilia. Sasa juzi kati waliweza kutuletea nani ya Hamisa Mobetto akiwa anamuiga ex wake na Rick Ross kuvaa nguo tofauti tofauti. Kwa tena leo wameona waje kwa Tanasha. Je, Tanasha anaiga nini? Wakaja kugundua kwamba yeye anamwiga Cardi B jinsi alivyo, anavyoweka nywele yake na mapozi mapozi baadhi anakuwa anamwiga Cardi B. Mimi nikaona sio mbaya, lakini hawa sema tu ni wana chuki zao na timu zao wanapenda tu wenyewe, yani kwamba waonekane huyu hapa anakopi vitu kwa wengine, lakini sio vibaya. Tanasha ni mdogo kwa Cardi B. Cardi B ana jina kubwa sana. Kwa kumuiga na sometimes ni vizuri pia, yani unasoma mambo za Cardi B, bonge ni CV nyingine kwenye game yako.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari Nation hapo ameposti Akaendelea kwa kusema kwamba I wish angekopi pia show off kuhusiana na hizo dora au juu ya hizo dora.
Anaweza kuwa ambeba Cardi B.
Kwamba Tanasha Donna Oketch asikomee tu kukopi nywele, bali pia afanyaje?
Kopi na
Kopi pia na shofu za madora. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba aisee Pugi, kwamba Pugi na huyu Mkenya wetu ka anasema wabongo niliwaambia tuwapatie huyu Donna na tuwaongezee yule best friend wake for free, mtupatie Elizabeth Michael basi.
Timu hizi zitakuja zitafia pabaya sana. Kwamba watupe Tanasha Donna Oketch na rafiki yake yule nani, Josephine Montenegro sijui, na wenyewe ndio wachukue Elizabeth Michael.
Josephine. Basi.
Kwa hiyo mwana ndo yuko perfect kuliko maelezo. Haya bana, sisi mikataba ipo, tunaweza kuandikishana mkachukua Majizo naye akalizia kama na mimi naye Kenya fresh. Alafu tukaendelea na maisha mengine.
Huyu hapa akaja akasema hatutaki. Huyu hapa akaja akasema kwamba nope, Elizabeth Michael ni wetu haki. Chukueni bwana, kwamba chukueni Hamisa pamoja na bonus yake. Huyu hapa mwingine akasema kwamba tumegoma. Sasa kwamba tutawapa kwamba tutawapea hadi kile kitanda chake. Hamtaki pia.
Cha Tanasha.
Huyu hapa akasema kwamba huyu hapana, tunagoma. Huyu akasema kwamba ametupa jongoo na mti wake. Anasema kwamba kutaka fame angetulia tu japo kwa miaka 3. Anasema kwamba angepata ustaa mkubwa sana. Lakini tatizo la hawa watu ambao hawakusoma ni pupa ya maisha. Tanasha hajasoma eti?
Hajasoma kwani?
Yes, ndio anasema kwamba tatizo la hawa watu ambao hawajasoma wana pupa ya maisha.
Anasema Zari amejenga brand yake taratibu taratibu, bila kukimbia kama wao wanavyotaka.
Okay. Kwamba kwa wenyewe wanatumia spidi kubwa sana kwenye njia ambayo sio sahihi. Kwamba wanatumia spidi kwenye njia ambayo unaona kabisa kwamba inanipeleka kichakani, inaenda bondeni, alafu unakuwa ndo unakanyaga moto sasa.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha karembo sana hata kama mseme nini jamani. Huyu mwingine anasema kwamba sana tu, alafu hairstyle kila mtu anafanya vile ambavyo anapenda yeye. Hakuna mtu ambaye amezaliwa na hairstyle yake.
Kweli. Kwa hiyo wewe ndio utaamua kwamba uiweke katika ujitengenezeje kichwani kwako. Kwa hiyo kama namuiga Cardi B, kama namuiga nani fresh.
Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema sasa hutaki tukule, kwamba sasa hutaki tukule, sijui maana yake nini. Huyu hapa ongea saa kwamba shabiki kindakindaki atakuwa ameiga vingi sana kwa Cardi B. Tukiachana na nywele sio mbaya.
Tukiachana na nywele. Maisha tu, yani yule anamzidi ustar, yule ana jina kubwa kuliko Hamisa Mobetto, kuliko Tanasha Donna Oketch. Yule yuko mbele. Kwa hiyo unajikuta ni sawa na nani wakina Wema anavyosema kwamba yeye Kim Kardashian anampenda, anapenda maisha yake. Kwa hiyo huenda pia anamkopi vitu vingi sana, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ni sio mbaya. Unaweza ukasema mimi kwa nampenda msanii fulani na mimi natamani kuwa na swag kama za kwake. Sio mbaya. Kwa hiyo Tanasha kusuka hivyo huwa anamfuatilia, anampenda, ndio maana anafikia tu hadi anasuka style kama ya huyo mtu wake ambaye anamfuatilia.
Kweli.
Lakini mtu anataka ayakuze ile kesi.
Huyu hapa anasema kwamba kukopi sio vibaya. Anasema nadhani ni role model wake. Anasema lakini watu ambao wanamkopi Zari hawapendi kusema wamekopi.
Okay. Kina nani sasa?
Maanake wanatakiwa appreciate.
Kwamba ya mimi nampenda mtu fulani. Kwa hiyo nani ambao wanamkopi Zari afu hawataki ku appreciate kwamba mimi Zari ndo kanitoa kimasomaso.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha 254 anataka Diamond kwa nguvu 255. Kwani Diamond alisema wazi kwamba hamtaki huyu Tanasha. Umaskini. Anasema ni kitu kwamba umaskini ni kitu mbaya sana. Dai yuko busy na boss lady. Ye Tanasha anahangaika tu.
Sijamuelewa hapo.
Hujamuelewa?
Sija.
Anasema Tanasha kutoka 254 Kenya anamtaka Diamond kwa nguvu. 254. Kwani Diamond alisema hamtaki huyu Tanasha?
Okay.
Anasema umaskini ni kitu kibaya sana. Diamond yuko busy na boss lady.
Sasa kwamba kwani Diamond alisema hamtaki Tanasha? Hapo ni kitu kibaya.
Hapo umaskini ni kitu kibaya.
Diamond anamtaka boss lady.
Diamond yuko busy na boss lady, yani kwamba Tanasha ni maskini, hana hela.
Na boss lady. Lakini sasa kaweka hapa question mark ya kwamba Nandi hamtaki Tanasha?
Kwani Diamond alisema hamtaki Tanasha?
Kiswahili kuandika ndio tuambiwa kipindi tusomeni Kiswahili, unakalia unakula maembe vichakani kama nyoka.
Utakuwa unakula makao. Mnakuja kutusumbua.
Hapo. Wenzako wanatafuta matunda polini, umekuwa ndege wewe.
Kuna Wakenya wengine wanaandika vizuri.
Wenzako wanasoma Kiswahili. Kiswahili mimi nakielewa tu.
Yasema kwamba hawa watu wanaboa sana jamani. Hawa ni zero brain kabisa, kila kitu hawana, kazi ni kukopi. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema Tanasha, ila wewe ni bonge la copycat. Yaani hata hivyo hujapendeza dada. Hujapendeza.
Mbona mtoto kawaka kabisa. Wivu tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.